Karibuni wapendwa watazamaji wa ambao mnatufuatilia sana kwenye Winnipeg Swahili TV. Endelea kujiunga kwanza, subscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Kumbuka uko na mimi Solomon Baleke ambaye uko nami kabisa barabara kabisa, tuko pamoja live kabisa. So kwa hivyo nataka kwanza uweze kujiunga ili uweze kufuatana na kusikia yangu zaidi. Sina mengi, unaona niko na watoto, tuko tunaingia, tunafika Marekani kidogo, si unajua eh? Tunatembea tu kidogo na watoto eh? Tuzunguke zunguke kwanza na watoto, tuko kwenye highway na tunafika mahali mbali sana kidogo, lakini tuko pamoja. We are just within the city, few miles away from the city. So asante sana watazamaji ambao mnatufuata ama watazamaji ambao mnazoea kutufuata kwenye runinga ama kwenye vipindi vyetu vya Winnipeg Swahili TV, na tuko hapa tena mbele yenu. Nilipenda niweze, kwa sababu tutawafanyia posta, lakini nilipenda niweze kuingia binafsi kuweza kutoa hii tangazo ambalo ni tangazo ambalo liko la muhimu na la maana sana kwa wewe ambaye unaweza kutufuata. So kufuatana na ya kama vile niliwaambia, niko kwenye barabara, unaweza ona niko kwenye barabara kabisa, niko kwenye barabara kabisa, tunajaribu jaribu kuingia ingia mahali. So kwa hivyo ningependa tu nikuambie kwamba uendelee tu kujiunga na sisi. Nipenda tu nikualike tu nikuambie kwamba kama kawaida tutakuwa, nataka kukuambia kwamba kesho, leo ni Wednesday na kesho ni Thursday. So kwa hivyo tutakuwa na conference. Tutakuwa na conference kesho, ambayo hiyo conference tutakuwa tunazungumzia program nzuri sana. Program ama conference hiyo itaanza, itakuwa kwenye Winnipeg Swahili TV. Itaanza kesho siku ya ine ama Thursday ama jeudi, na pia tutaendelea mpaka samedi. So tutakuwa tunafanya hiyo conference, na conference itakuwa utaifuata, tutakupatia, tutaweka bango ama afish baadaye, na tutakuwa tukizungumzia zaidi jambo fulani ambalo linazungumzia unafiki katika kanisa ama wanafiki katika nyumba ya Mungu ama kanisa. So na katika hiyo topic ambayo tutakuwa tunaongea, tutakuwa tunazungumza kabisa, tutaongea kabisa na hii topic sitaiongea mimi, lakini tutakuwa na wahudumu ambao watafanya kipindi hiki. So tutakuwa na mchungaji ama Pastor Theo ambaye atatupeleka kwenye hii program, na atatupeleka kwa hiyo program, Pastor Theo, na pia tutakuwa pia na Pastor Daniel kutoka Iowa City. Tutakuwa pia na Pastor ninaenda Ottawa. Tunaona Kenora yenyewe inaingia ndani. Yeah. So kwa hivyo Pastor Moise nakuja Gatineau. Unajua tushakuwa waturiste. Ni kulala na kuamuka tunachomoka. Pastor Moise. Yeah. So nilikuwa nasema kwamba tutakuwa na Pastor Theo. Tutakuwa na Pastor Theo ambaye atatuongoza kutufundisha pia kidogo kuhusu, atatufundisha kidogo kuhusu ubinafsi. Tutakuwa ya kama vile mnaona niko na familia hapa ndani kama kawaida. So tutafundishwa namna gani unafiki katika kanisa. Watu wanafanya unafiki katika kanisa. Tutakuwa tunaongelea namna gani ubinafsi uko katika kanisa, ama unaweza kujua unafiki, ama unaweza kumjua mtu mnafiki katika kanisa namna gani, na kwa nini wanafiki katika kanisa. Hayo ni matopiki ambayo tutakuwa tuko tunazungumzia. Unaona? Unajua tukiangalia vizuri tulikuwa tunajua kwamba katika kanisa hakuwezi kupatikana wanafiki. Lakini kuanzia kesho Friday na Saturday tutakuwa na watumishi ambao watakuwa wanatupeleka kwenye hizi program. So tutakuwa na, nilikwambia tutakuwa na Pastor Theo ambaye atakuwa anatupeleka kwenye hiyo program. Baada yake tutakuwa pia na Pastor John Salumu Kasongo, tutakuwa naye pia, atakuwa anatuongoza kwenye hiyo program. Tutakuwa pia na Pastor Daniel kutoka Iowa City, pia atakuwa anatuongoza kwenye hiyo program. Hii watakuwa wanaongelea hiyo hiyo mada wote. Tutakuwa wanaongea juu ya unafiki katika kanisa. So tutakuwa pia na Pastor Joseph ambaye mnamjua, huwa anafanya kipindi kwenye Winnipeg Swahili TV kutoka Australia. Pia tutakuwa tunaongea on Friday, tutakuwa tuko tunaongea kuhusu unafiki katika kanisa. Pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu ama Bishop Elia Matamba kutoka hapo Colorado, Michigan. I think it's Michigan, eh? Yeah, US hapa nani, hapa Marekani. Atakuwa pia anatupeleka katika hiyo program akituongelea kuhusu unafiki katika makanisa. Mtu anaweza kuwaje mnafiki? People of hypocrisy, the hypocrite people in church. So hiyo ndio itakuwa main topic yetu ambayo tutakuwa tuko tunazungumzia sana. So kwa hivyo tunapenda kuwakaribisha nyinyi wote. Columbus, asante sana Pastor Moise, asante sana mchungaji Columbus. So atakuwa Columbus, kutoka Columbus ndio atakuwa anatuhudumia on Friday. So hao ndio watumishi tutakuwa nao kwa hiyo conference yetu. Tutakuwa tunaongelea hiyo topic ambayo itakuwa ni topic kubwa ambayo itakuwa inazungumzia kuhusu hypocrites in churches. So kwa hivyo mtaenda kuenjoy. Elia Mukendi Matamba, yes, ndio huyo mtumishi wa Mungu. So mtasubiri, nitakwenda kuwapatia programu zote kwenye tutatengeneza afish. Tukifika kwenye tunaenda tunaweza, lakini itakuwa usiku sana. So kwa hivyo tunajaribu kutembea na watoto kidogo, waende kwanza mbali ya city, waende waangalie angalie kwanza. So kwa hivyo mtaendelea kuchunga chunga tu, mtaendelea kuangalia angalia kwenye Winnipeg Swahili TV, mtaiona kabisa. So tuko barabarani, maombi yenu kama kawaida, tuko barabarani na Mungu atutetee tuendapo na turudiapo salama kwa upendo wa Kristo. Lakini kumbuka, kesho tutakuwa na wewe kabisa kwenye hivyo vipindi. Kesho tutakuwa na wewe kwenye hivyo vipindi, zo ututegee kabisa. Basi kama na wewe utakuwa unaangalia vipindi vyetu lakini haujawahi kusubscribe wala haujawahi kulike video zetu, usikose kwenda kwenye YouTube, usikose kwenda kwenye YouTube account zetu ambayo unaweza enda unaandika Winnipeg Swahili TV. So ukiandika Winnipeg Swahili TV unaweza kabisa kutupata pale na ukaweza ukajiunga pamoja nasi ili uweze kupata vipindi mbalimbali. Na wiki ijayo Wiki ijayo tutakuwa pia na mada yetu ambayo itakuwa ni mada ingine nzuri sana, ijapokuwa itakuwa ni mada ya kukasakasa, ile wanasemanga kasakasa, kwa sababu tutakwenda kuzungumzia topic fulani ambayo ni topic unajua katika ulimwengu wa leo tunakuwa na jamii ambayo imeharibika, jamii ambayo imekuwa na mambo mengi. So kwa hivyo tutakwenda kuongelea topic nyingine ambayo itakuwa nzito, na nitapenda kila mmoja aweze kuchangia ndani. Hiyo nitakuwa nikihost kabisa mimi mwenyewe. Nitakuwa nikihost, lakini nitakuwa nahitaji watu muingie na mulete mawazo zenu kuhusu hiyo topic. Itakuwa ni topic nzuri sana, najua mtaipenda, mtaifurahia, na mnaweza kujiuliza mbona ukaongea hivyo, lakini kwa sababu hata kwa leo na Wakristo na wenye wameoa na wenye wameolewa na wenye hawajaoa na wenye hawajaolewa, wote wanahusika, na watoto na wakubwa na wazee, wote wanahusika katika hiyo mada. So ndio sababu nataka kuambia kwamba next week ututegee kwenye hiyo mada. We kuwa na angalia angalia tu kwenye Winnipeg Swahili TV na utaona kabisa bila kukawia. Nataka tu kukualika kwamba kumbuka on Friday tunakuwa program zetu za Philadelphia Miracle Ministries ambao tunahudumu na mchungaji ama Pastor Theo ambaye tunakuwa na program ambazo tunazifanya kwenye kanisa la Philadelphia Miracle Ministries, na Sunday pia tutakuwa tena kwenye programu zetu. Utaweza kutufata wakati ambapo tuko tunajifunza maneno ya Mungu ama kufundisha neno la Mungu. So kwa hivyo ningependa nikuachie hapa siku ya leo. Nilipenda nikukaribishe, nilipenda nikuambie, nipenda tu nikuambie uwe tayari kuanzia kesho, ujiweke tayari kwenye Winnipeg Swahili TV. Tutaanza, wewe uweke notification, weka notification wakati ambapo tutaingia, basi mara moja utapita na tuona tukiwa kwenye YouTube na tukiwa kwenye Facebook Live. So kwa hivyo Mungu atawalinda na Mungu atawabariki. So zaidi ya yote nawatakia wale ambao wako usiku, usiku mwema. Nawatakia wale ambao wako mchana, mchana mwema. Wale ambao wako jioni, jioni njema. Wale ambao karibu wataamuka watakuwa na asubuhi ya heri. Na sisi ambao tuko bado saa 1 usiku, na sisi bado tunawatakia, bila kusahau, unajua niko na watu hapa ndani wamoja walishalala, wanaanza choka na safari na bado safari bado mnaanza kulala. Oh my God, unaona? So hawa nao nawatakia amani ya Kristo ndani yenu watoto wangu. So bila kusahau tunamwachia pia Mama Rosie mahali kwenye yupo. Tunamwachia mama wa watoto Mama Rosie akiwa hapo Kenya, pia tunamwachia salamu, tunamwambia kwamba ajivinjari vizuri vizuri ya ajivinjari, atulie mahali anapokuwa, na kama kawaida aendelee kulindwa na mkono wa Kristo mahali ambapo yupo Kenya. So kwa hivyo ningependa pia kusema hongera sana kwa brother Rene ambaye Uncle Rene ambaye iko hapo jijini DRC Congo, ambaye alienda pia kuweza kufanya pingu za maisha. So na kumkaribisha tu kumwambia brother Rene, karibu sana katika utawala waliooa. So kwa hivyo Mungu aendelee kukukaribisha pia katika kikundi hichi cha wanaooa. So hatutakosa kusema asante kwa Mungu kuweza kukuchunga na kuweza kukufanya pia kuwa wa maana. Na vile vile tutakwenda kuwaambia kwamba Diaspora Show tunaendelea na Kizerbo, naye Kizerbo karibuni, naye anakwenda kubadilisha hatua nyingine tofauti. So muendelee kutegea tu, mtaona vitu vizuri. Kaka Kizerbo pia tunamtakia amani ya Kristo, na dada yetu Dorcas ambayo karibuni pia watatupeleka kwenye furaha So tuko pale karibu tarehe 4 kabisa, tarehe 4 ya mwezi wa 9 tutaenda kusherehekea pia harusi ya kaka yetu The Diaspora Show. Mungu anaendelea kubariki Winnipeg Swahili TV, inaendelea kupata watangazaji na wanaendelea kabisa kubadilisha hali ya kimaisha. So kwa hivyo tunakwenda kukualika na kuendelea kusema usichoke, endelea kututegea, endelea kuenjoy Winnipeg Swahili TV. Inapitia hapa kupitia Solomon Baleke, mtangazaji wako ambaye kila mara tunaendelea kukuletea vitu vizuri, mada mbalimbali, tuseme matopic mbalimbali na vitu vingine tofauti ambavyo unaweza taka kubarikiwa. Asante sana, Mungu akubariki. Nakushukuru kaka Kizerbo, Mungu akubariki pia. Sisi tuko kwenye safari, tunajaribu kujitembeza tembeza kidogo nje ya mji na watoto ili tuweze kufurahia furahia hiki ya, unajua karibuni baridi itaanza, so lazima tutembeze tembeze kwanza watoto pia. Hii jioni tukutane kesho kwa majaliwa ya Mungu. So kwa hivyo Mungu awabariki. Yeah, asante sana. Are you guys having something to say or you have nothing to say?
Huh?
You have nothing to say to tell people? What do you have?
God bless you all.
God bless them all. Thank you. Dorcas is saying, God bless you all. So that's very good. Rosie, what are you saying? Sorry?
I don't have anything to say.
Why? Where did Dorcas got what she said? Huh? Where did she get what she said? You have nothing to say, but you just said already. Anyway, that was Dorcas saying they love you all and be blessed. Bye-bye. I'm still rooting our roots. Driving, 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 driving. Long drive. All the way to Kainora. Huh? All the way to Falcon Lake. So just to have fun, to visit Falcon Lake and come back. Huh? Seashell. So may God bless you. Mungu awabariki. Basi ulikuwa nami Solomon Baleke kutokea hapa jijini Winnipeg, Manitoba, mji mkubwa wa Manitoba, Winnipeg. See you. Mungu akubariki. Usikose kutufuata kwenye conference yetu please. Conference yetu iko kuanzia kesho, tutakuwa na watumishi wa Mungu. Tunazungumzia unafiki katika kanisa. Je, katika kanisa kuna wanafiki? Je, tunajua, tunakumbuka mtumishi wa Mungu Pastor Daniel Bartaza aliwahi kuizungumzia. Sasa tunakwenda kuizungumza sasa. Nilikwambia tutakuwa na watumishi wa Mungu watano ambao wataizungumza kuanzia kesho mpaka Thursday, mpaka Saturday. Saturday tutakuwa tuko tunaongelea hiyo jambo. Kila mtu ataiongea muhali tofauti. Unaona? Kila mtu ataizungumza kwa hali tofauti. Kila mtu ataongea namna gani ubinafsi, namna gani unafiki unapatikana katika kanisa. Kwa nini unafiki upatikane katika kanisa? Na je, katika kanisa la Mungu wanafiki wanapasha kuwa ndani ama hawapashi kuwa ndani? Unaona, hypocrites. Na huyo hypocrite ni nani? Ni nani huyu hypocrite? Huyu mtu ambaye anakuwa mnafiki ni nani? Mnafiki ni nani? Unaona? So hivyo ndio vitu ambavyo tunakwenda kuzungumza, na hautavijua wala hautavielewa ikiwa hautaweza ku tune in kwenye Winnipeg Swahili TV. Lazima utune in ndio utaelewa kwamba Winnipeg Swahili TV iko live, na ni kwa kuambia kwamba lazima usubscribe kwenye channel yetu, tuendelee kujenga, tuendelee kujaa, tuendelee kujaajaa, alika wengine wao wanapata vitu vya vinaendelea kwenye Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo Mungu akubariki. Ciao.
Si tuko tu na barabara ya mwisho, barabara yetu hiyo bado tunaendelea nayo, na kama kawa tuko tu bado tuko kwenye pereri, eh? Si unajua Manitoba ni mchanga tu, hakuna mlima. Si hatunaga mlima, tuko kabisa huru kama ndege bustani. So flat ever. So no mountain, no what, just flat. So kwa hivyo utaweza kuendelea kuenjoy, just to enjoy view kidogo mbele niweze kukata. Yeah. Yeah. Kumbuka tumekuambia kwamba sisi tunaishia Falcon Lake, tunaenda Falcon Lake kuvisit Falcon Lake, kisha tunarudia just kutembeza watoto na kurudia tu, hatuna mambo mengi sana isipokuwa tu kuwazungusha nao waoneone mgini. Karibuni masomo itaanza wiki ijao, hiyo wiki ijayo watoto wataanza shule, so kwa hivyo lazima watembee tembee kwanza, ama vipi? Lazima kuwatembeza watoto watembee, watembee tembee kwanza. So Mungu awabariki. Tunasema bye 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 bye. I love you all. Ciao.